Wanazungumza watu kwa majina na kutiwa dosari na aibu. Unaposikia wewe dhahiran yadhhar amamak wa tasma' biudhunaik kwamba hadhihi nasiha, maana amesema al-Hafidh Ibn Rajab fi qalibi an-nasiha, inavishwa nguo ya nasiha, lakini gharadh ndani fasid. Gharadh yake ni tanfiri nas, ni kuwakimbiza watu kwa yule mzungumzaji. Wallahu almusta'an. Kasoro zinaweza kuwa ni za kweli au zimetungwa, zimebuniwa, au ni kasoro ambazo ziko katika akili ya yule aliyezungumza peke yake, sio kasoro zilizoko katika ardhi alwaqi, au kasoro kulingana na ufahamu yake yeye alivyofahamu na akili yake vile ilivyomwambia, wala sio kasoro kwa mujibu wa Qur'an na Sunna, au sio kasoro kutokamana na ijma'u salafi al-umma. Ni ijtihadi, ni maoni yake yeye mwenyewe ya kibinafsi, akayachukua yale maoni akayafanya ndiyo hukumu. Sasa hukumu ile ndiyo anayokagua nayo watu na kusema kwamba huyu kakosea na huyu kadhaa na huyu kadhaa na huyu kadhaa.